Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kusema kwamba huu muujiza ambao aliofanya ni Roho Mtakatifu. Wewe unasema huyu sio Roho bwana, watu wana madawa hapa mjini. Ndio maana ya kumkufuru, kuchukua muujiza aliyoutenda yeye na kumpa adui sifa kwa huo muujiza. Chochote unachozungumza ambacho kinatilia shaka utendaji wa Roho Mtakatifu kinaongea kwa habari ya namna ambavyo hauwezi kutembea kwenye hivyo viwango maisha yako yote. Kwa sababu umeshaamini kwamba haya mambo hayawezekani mpaka awe yanajiuza. Haya mambo hayawezekani mpaka awe yanauza madawa ya kulevya. Haya mambo hayawezekani mpaka waganga. Kwa hiyo ni waganga ndio wanaweza kuleta matokeo makubwa na sio Mungu wetu aliye hai. Binti tu mdogo mdogo kaanza kuendesha gari mpya, wanasema watu wana uchumi wameukalia wewe. Sio kila mtu, nisikilize vizuri, sio kila mtu ili apate matokeo makubwa lazima atende dhambi kama unavyofanyaga wewe. Kama mtu anaweza akanunua gari, akajenga na nyumba katika umri mdogo, akawa na maisha mazuri kiasi kwamba mambo ya uchumi yakawa yamsumbui, na wewe ukasema wewe hii kitu haiwezekani. Tafsiri yake ni kwamba hauamini katika nguvu ya Mungu ifanikishayo watu. Kwa hiyo sahau kufanikishwa kwa nguvu ya Mungu. Na ndio sababu ya kwa nini nimewahi kukuambia hichi kitu. Unatakiwa kuwa makini sana na kuzizungumzia huduma za watu wengine, kuzungumzia matendo makuu yanayofanyika kwenye hizo huduma, sababu kuna vitu Mungu anavifanya ni vikubwa sana mpaka vinaonekana ni udanganyifu. Roho ni mwaminifu sana. Kwa nikwambie hichi kitu, Roho ni mwaminifu sana. Akifanya kitu ambacho ni genuine, mpaka roho ndani yako itashuhudia kwamba yule ni Roho Mtakatifu.